Bwana, mvutano kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku umefikia mbali, lakini pia umefikia pabaya sana kiasi cha kwamba kuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kikatokea kati ya hawa watu wawili, Baba Levo pamoja na Mwijaku. Lakini mtifuano wao ulianza wapi? Sasa leo nataka nikusimulie ni kitu gani ambacho kilisababisha Mwijaku pamoja na Baba Levo kuwa na tofauti kubwa sana kiasi cha kwamba kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa kuna mtifuano mkubwa sana. Baba Levo pamoja na Mwijaku walikuwaga ni marafiki wakubwa sana, lakini mchongo ambao ulikuja kusababisha mtifuano wa sasa ni ishu ya Mwijaku kufunguka vitu vingi sana ambavyo vinamhusu mke wa Baba Levo ambaye ni Mama Ruby. Tunajua kabisa kwamba Baba Levo yupo na Mama Ruby na ni moja katika wanawake ambao anawapenda sana, lakini pia anawataja sana na kuwaweka hadharani kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa Mwijaku alikuja kufunguka kwamba mke wa Baba Levo ni moja katika wanawake ambao wanajiuza, wanawake ambao wameenda pale South Africa. Tunakumbuka kuna time ambayo mke wa Baba Levo Mama Ruby alikuwa ni moja katika watu ambao wanasafiri sana, wanatoka nje na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa Mwijaku alikuja kugusia kwamba ile time ambayo Mama Ruby mke wa Baba Levo alikwenda South Africa, kuna vitu vingi sana vya hovyo ambavyo aliweza kuvifanya kutoka pale. Alisema kwamba ni mmoja katika wanawake ambao wanajiuza sana kutoka pale South Africa na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa huu mchongo bwana umekuja kumgusa Baba Levo kwa asilimia kubwa sana. Sasa Baba Levo amekuja kujibu akiwa anaongea vitu vingi sana kuhusu Mwijaku na maisha yake yeye na mke wake. Baba Levo alikuja kufunguka pale kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba mdogo wangu kichwa mviringo, mimi nazipenda sana hizi vita za mke mke, maana ni mafaili ya mkeo yapo 1300. Usikimbilie tu polisi kama kawaida yako, twende maneno kwa maneno. Fact, akiweka katika hashtag akimaanisha kwamba tuongee kwa fact. Aliendelea kusema kwamba nitakuonyesha mpaka CCTV za mkeo anavyoingizwa chimbo. Najua mpaka hela anazotoa tajiri kwenye ujenzi wa ghorofa modo. Then akaonesha vimoji fulani hivi vya kucheka kumuonesha masihara. Akaendelea kusema kwamba nadhani unakumbuka tulienda mimi na wewe kwa Mwarabu kumuomba amhamishe kazi pale aje huko kwenye kago yetu ili uwe unamuona mwenendo wake vizuri, na mkataba mnono ukapewa umpelekee, lakini akakataa kuacha kazi kwa bwana yake. Sasa hapa anashtua vitu vingi. Sasa let's go, tuendelee kwanza kumalizia story alafu tujue inakuwaje. Ulilia begani kwangu nikakupa mbinu ya kupoza machungu, ni kutafuta mwanamke mwingine wa nje ili akutulize moyo, ila sikukuambia uende kwa vimodo. Alikuja kugusia kidogo mchongo wa vimodo, vile vitoto fulani hivi vya chuo na vitu vingine kama hizo hapo ambavyo vilikuwa vina trend sana katika hiki kipindi cha hapa katikati. Sasa alikuja kugusia mchongo pale kupitia peji yake ya Instagram, huyu mtu mzima ambao wanamuita Baba Levo akifunguka vitu vingi sana ambavyo vinahusu mke wa Mwijaku na siri nzito ambazo alikuwa akizitoa kwamba atamuonesha mpaka CCTV camera the way ambavyo mke wake alivyokuwa anaingizwa chimbo. Alikuja kugusia kuhusu mchongo kwamba mke wa Mwijaku kuna time ambayo alikuja kuombewa kwa bosi wake kwamba ahamishwe ile site ambayo anafanya kazi aje katika kago ya kina Mwijaku pamoja na Baba Levo ili Mwijaku awe anamwangalia vizuri mwenendo wake, lakini mke wa Mwijaku alikuja kukataa tena, Baba Levo akigusia kwamba alikataa kuacha kazi kwa bwana yake, akimaanisha kwamba pale ambapo alikuwa anafanya kazi kulikuwa na bwana yake. Je, ni nani? Aidha ni bosi wake ama ni gani? Unaweza kunipanga hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini mchongo ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa baada ya Baba Levo kufunguka michongo kama hiyo hapo, alikuja kugusia pale Mwijaku katika Insta story yake akisema kwamba huwa nikishaongea nimemaliza, malaya ni malaya tu. Akiongea huu mchongo kupitia Insta story yake, lakini pia Baba Levo hakukaa kimya, akaja kuongea tena akaposti kupitia page yake ya Instagram akisema kwamba mdogo wangu kichwa mviringo, nimeona unamwongelea my wife. Akaonesha emoji za kucheka nyingi sana. Akaendelea kusema kwamba we mkeo atakuletea mimba ya bosi wake wa kago, maana umejaribu kumhamisha kazi ahamie kwenye kago ya Waarabu, kagoma kuacha kazi kwenye kago la bwana yake. Sasa akaonesha tena vimoji vya kucheka kimaanisha kwamba mke wa Mwijaku amekataa kuhama kwenda katika kago ya Waarabu, anang'ang'ania kukaa katika kago ya bwana yake ambaye ni bosi wake. Hii hapa ni michongo ambayo alikuja kufunguka Baba Levo, then akaongezea kusema kwamba Mwijaku akiongea kitu kingine, yani akija akaposti kitu kingine, basi watu wampe habari, aendelee kumchana vitu vingine ambavyo bado hajafunguka kutoka pale, kwa sababu alisema kwamba kwa mke wa Mwijaku ana mafaili ambayo ni 1300. Je, hayo 1300 yamebaki wapi? Yanahusu nini na atayaongea saa ngapi? Nipange hapo kwenye uwanja comment kama kuna kitu chochote ambacho nakijua kuhusu Mwijaku pamoja na Baba Levo na issues za wake zao ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Mimi naitwa G2 One Time, G21TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.